Mnamo mwaka wa 2007 nchi ya Kenya iligawanyika kupitia joto la kisiasa lililoikabili, ambapo Wakenya waligawanyika kwa misingi ya kikabila. Kundi la wazee katika mtaa wa Buruburu walianza ligi iliyonuia kuwaleta Wakenya pamoja, ambapo mtaa wa Eastlands wakati huo uliathirika kutokana na ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana. Ni zaidi ya miaka 10 sasa tangu ligi hiyo ibuniwe, ikiongozwa naye mwenyekiti Bernard Miruka.
Kwenye mpira hakuna siasa, kwenye mpira hakuna rangi, hakuna kabila na hakuna vyama. Ndio kwa sababu tukaona wacha tuanze kitu kama hicho. Na tangu mwaka huo inaelekea miaka 13 sasa, tumeona mambo makubwa sana. Kwa mfano, tumeweza kubadilisha ile dhana ya kwamba lazima watu wapigane kwa sababu ya kisiasa. Tumebadilisha dhana ile ya vijana ambao maeneo ya Eastlands unakumbuka ilikuwa ni maeneo mabaya sana, mtu angeweza kupita hivi hivi. Na hivyo basi kwa sasa tumeona hata tumeweza kubadilisha vijana wameingia kwenye academies.
Wasemao husema palipo na wazee hapaharibiki jambo. Nilipewa fursa ya kuwa refa wakati katika mechi ya kirafiki waliokuwa nayo wakati tuliwatembelea. Malengo yakiwa ni kueneza uwiano ambao utazuia jamii kusambaratika tena, na bado malengo na maono ya Bernard Miruka ni thabiti.
Hauwezi sikia vita vya hapa na pale, makabila yote yanaishi kwa pamoja. Lengo la pili ni kuweza kusaidia community ama jamii. Vijana tumeincorporate hapa wako kwenye academies, tuko na academy ya wasichana, tuko na academy ya vijana. Hivyo basi hiyo lengo la pili tumeweza kuwafikia. Lengo la tatu ni kuweza kueneza amani kupitia kwa mpira. Tumevuka mipaka ya Kenya, tumevuka mipaka ya Nairobi. Hivyo basi tunakwenda sehemu hapa na pale ili kuweza kufanya hii shughuli, na hii inatuletea results ambazo ziko mzuri sana.
Huku ukiwa ni mfano ambao wanaspoti wanafaa kuiga. Jukwaa kama hili litawafaa wale ambao wamestaafu, manake watajiepusha na anasa za dunia, hali kadhalika kuendeleza taaluma ambayo imewafanya kuwa vioo vya jamii, mbali na kuwashika mikono wanaspoti wanaotafuta mpenyo maishani.
Hii yetu haitambuliki kama active football, manake hii ni ya wale walikuwa former professional players. Badala wao wakunywe pombe, sasa tunawaleta hapa kwenye klabu ili waweze kuji. So bado tunajaribu tu under a very special category ili FKF iweze kututambua na kutuweka kwenye ratiba yake.
Bernard Odhiambo ni mchezaji mstaafu ambaye alicheza kati ya mwaka wa 1996 na mwaka wa 2004 na amechezea vilabu kadha wa kadha humu nchini. Nafasi hii ya kucheza ligi ya wazee inampa kumbukumbu tele. Kwake kuchezea timu ya wazee ya Greenyard ni zaidi ya kukimbia uwanjani.
Most majority of players huenda na wanaenda kabisa. But kama kuna ligi ya wazee unapata bado mnagongana, mnacheza ball pamoja, at least kuna ile cohesion ya wachezaji, mna meet places na si ati mmoja wenu ako na shida bado mnajua vile mnaweza msaidia. So make sure at least tuna coach, alafu tuna conduct soccer clinics. Soccer clinics ni whereby once a week unakuja unaletea training session, wanaona huyu ni legend, alikuwa hii club na kama anaweza fanya hivi, mbona mimi nisi follow footsteps zake?
Maono ya wachezaji hawa pamoja na viongozi ni kuwa ligi hii itatambulika humu nchini na vilevile kupata wafadhili watakaojitokeza na kuwasaidia kuendeleza taaluma zao licha ya umri kuwa piku.
Hii tunataka kuipanua. Kwa sasa haiko Nairobi peke yake, iko Mombasa, iko Kisumu na imeenda hata nje ya nchi.
Tutapata sponsor kama TZ, kuna sponsor wa TZ ni Tanzania Breweries, na sisi kama representative wa Kenya huko Kitambi Noma, at least pia wanajua kuna timu kama hii. As in that tukienda huko tuko na full sponsor kitting.
Katika kuandaa mechi kama hii, basi nchi itaweza kung'oa donda la ukabila ambalo limekithiri kwa miaka na mikaka. Clifford Ndubi, TV47, Nairobi.